Habari. Leo ndugu Mswahili, ningependa tuongee kitu kimoja ambacho kinaitwa ile adui aliyekuwa anakwamisha mafanikio yako amekufa. Siku moja kampuni fulani wafanyakazi walipewa taarifa asubuhi kwamba yule adui ambaye alikuwa anakwamisha maendeleo ya kampuni na ya kwako ameshakufa. Kila mfanyakazi alipatwa na shauku, lakini baada ya kutokuwa na shauku wakasema kwamba wakafurahi moyoni, wakasema afadhali yule mtu alikuwa ananikwamisha mafanikio yangu na mafanikio ya kampuni amekufa. Sasa wakapewa location, wakaambiwa kwamba mazishi yatafanyika katika ukumbi wa gym. Wakaenda, imefika siku ya mazishi, ule muda wamekaa, wakaona jeneza limewekwa pale mbele. Sasa ule muda limewekwa pale, wale wafanyakazi wakawa na shauku ya kupata nini au kumfahamu yule ambaye alipelekea na alikuwa anakwamisha mafanikio yao ya wasifanikiwe. Pale kila mtu alienda kuangalia kwenye ile sanduku lile kuaga ule mwili, kila aliyefika pale alipatwa na butwa na alinyong'onyea. Aliponyong'onyea na wengine pia waliokuwa wamekaa pia hawakujisikia vizuri, kwani walikuwa wamebe surprised. Pale kwenye ile jeneza lilikuwa limewekwa kioo ndani yake, palikuwa hamna maiti wala mtu yeyote, lakini palikuwa pamewekwa kioo. Sasa kila mtu alienda kuangalia alijiona yeye. Baada ya kujiona yeye, walijikuta na waliumia sana. Hii story itakufundisha nini? Ni kwamba hii story inakufundisha kwamba mtu anayekwamisha mafanikio yako usifanikiwe ni wewe mwenyewe, na ili ufanikiwe inabidi ufocus katika kujilinda wewe kama wewe. Asante. Wako Thomas Thomas, Life Coach and Public Speaker.